Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wakati anazungumza Sheikh Muhammad kusoma na alipozungumza Sheikh Samiri Afzal kwenye mtandao, watu wamezoea kumwita lango la papa. Niliwahi kuhoji alianzisha majina haya kwamba mbona Muniri Sheikh Samiri mmemwita chaka la simba, Sheikh Samiri naye mmemwita lango la papa. Sema hawa kuna baadhi ya mambo wanafanana. Likikutwa jambo kwamba dini imekosewa, ushambuliaji wake Sheikh Afzal ni kama papa anashambulia, hakuachi. Na Sheikh Samiri ni kama vile ukiingia kwenye kichaka cha simba alafu umeingia kijingajinga, basi lazima atakumaliza. Lakini kubwa zaidi nilikuwa nashangaa, nashangaa zaidi ni Maalim Abubakar. Mpaka nikamuuliza Mwalimu pale, bwana, kawezaje kukusanya mashehe? Na hili la kukusanya mashehe ndio kubwa zaidi, mashehe wenye akili pana kiasi hiki. Ndio namwambia labda tukupongeze kwanza Sheikh Abubakar kumwambia amina diyaraka fi dunya al-qada idh haythu kunta min adh-dhalali diyaru, na Mwenyezi Mungu akubarikie sana. Sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wala si vibaya kama tutazungumza kwa hadithi hii ya Mtume, buniya al-Islamu ala khamsi, umejengwa Uislamu kwenye nguzo tano. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatufahamisha kwamba Mtume amefananisha Uislamu na jengo, na kama amefananisha na jengo, lazima tutalazimika tuingie kwenye civil engineering, kwamba jengo la jengwa vipi, na Uislamu ni jengo refu na urefu wake ndio maana mpaka hapa Shinyanga Uislamu umefika, kuonyesha kwamba kanuni za engineering zimezingatiwa. Kwanza material, lazima yawe material yatakayowezesha jengo la ghorofa nyingi kwenda juu, na material Mwenyezi Mungu aliyotumia ni Ar-Risala Nabawiyya, ule ujumbe wa kiutume ambao aliwatuma mitume kwa ujumbe huo. Lakini ardhi aliyoitumia ni ardhi isiyokuwa teketeke, ardhi imara inayoruhusu kujengwa jengo refu ambayo ardhi hiyo itakubali msingi uliokuwa imara. Yuko msemaji mmoja anasema, man bana ala jurfin hari fabinauhu munharu, yote atakayejenga juu ya ardhi ambayo ni teketeke, basi jengo lake litaanguka, litaporomoka. Masahaba kwa munasaba huo ni kwamba ni watu.
Ambao Mwenyezi Mungu alichagua ardhi inayofaa kujenga jengo lake, na ardhi hiyo ni nyoyo za masahaba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ukawa ni moyo, ni ardhi ya kujenga Uislamu, lakini aliyotumia ardhi zilizotumika zinazofaa kujenga jengo refu zaidi wakawa ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo mahala ambapo arrisala nabawia Mwenyezi Mungu aliwafanya wale lazima wawe ndio watu wa mwanzo, ili kwa sababu waliona nyoyo zao zinaweza kuhimili kubeba Uislamu kufikisha mpaka hapa tulipo. Na maneno haya utaelewa vizuri ukichukua maneno ya Abdullah ibn Mas'ud. Yeye anasema inna Allaha nadhara fi qulubi al-ibadi fawajada qalba Muhammadin khayra qulubi al-ibadi fastafahu linafsihi wabta'athahu birisalatihi
اللهم صل وسلم عليه.
Thumma nadhara fi qulubi al-ibadi ba'da Muhammadin fawajada quluba ashabihi khayra qulubi al-ibadi faja'alahum uzaraa nabiyihi.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi.
Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizitazama nyoyo za waja wake wote, al-ibad, waja wake wote, akaona moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio moyo bora kuliko nyoyo za waja wake wote. Akamchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nafsi yake, na kisha akamtuma ujumbe wake, kisha akatazama nyoyo za waja wake baada ya Muhammad, akaona nyoyo za masahaba ndio nyoyo bora kuliko nyoyo za watu waja wake wote baada ya Muhammad. Akawafanya hawa ndio uzaraa na vijiji, ndio wasaidizi, ndio mawaziri, watu wa karibu wa mtume wake. Hii inaonyesha kwamba moja yatusomesha kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kufanya mambo yote, lakini kwa nini yaonyesha kama alifanya plani kabisa, naye ni Allah Subhanahu, kwamba hawa ndio wafanya msingi, nikiwafanya hawa masahaba kuwa ndio msingi wa dini, na nyoyo zao zina uwezo wa kuwa ni msingi wa dini. Sababu kutuumba wote akachagua huyu ndio awe karibu na mtume, huyu awe karibu na mtume, huyu awe karibu na mtume, kwa sababu anajua thamani ya moyo wa kila aliyemuumba. Na hawa kwa nyoyo zao wanaweza kupokea Uislamu na kufikishia wengine wote. Mimi na wewe tungekuwa katika zama za sahaba kwa nyoyo zetu hizi, si ajabu tusingeweza ile kazi kwa kuwachagua watu ambao wanafundishika. Kwa hiyo masahaba tunaweza kuwaweka katika sura ya hiyo civil engineering kwamba ni ardhi nzuri ambayo msingi ukijengwa katika ardhi hiyo, jengo litakuwa ni refu, ambalo jengo hilo linaweza kuonekana na kuwafikia watu wote. Na ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairu nasi qarni, wabora zaidi wa watu ni watu wa zama zangu. Karnu, pamoja na kwamba ina maana pia ya miaka 100, lakini ni ahlu asri wahid, watu wa zama moja, kwamba bora ya watu Wote katika ulimwengu ni wale watu wa zama yangu mimi. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanaofuatia. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanaofuatia. Kwa hiyo hata katika maksi za radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila kitu kina midadi, haiwezekani radhi aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoridhiwa na Mwenyezi Mungu ifanane na radhi ya mtu yoyote, na radhi ya sahaba ifanane na radhi zetu sisi. Sisi wote tumeridhiwa na Allah, lakini masahaba na Mtume Muhammad watakuwa wameridhiwa zaidi kuliko sisi, kuonyesha kwa sura hiyo hawa haifai kutukanwa, na anayethubutu kutukana sahaba ni dalili kwamba ndani ya moyo wake kuna mapungufu, kwa sababu huwa umadhubuti wa akili ya mtu, moja ya kipimo chake ni maneno yake. Ikiwa mtu atathubutu kumtukana sahaba mmoja, hajafahamu pia radhiyallahu anhu wa radu anhu, kwamba kiwango hiki cha radhi makusudio yake ni nini. Yeye akaona na yeye anaweza akawa sawa na sahaba tu, kwa anaweza akatukana anavyoweza. Lakini pia musahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtu tazama katika Minhajul Abidin, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadithi anasema kwamba nadharatu ila alimi, kutazama mara moja tu, nadharatu ni ismu mara, kulitazama mara moja tu, kutazama alim mwanachuoni, ahabu ilayya, ni jambo linalopendeza sana kwangu mimi, min alfi salati, min alfi ibadati, kuliko ibada 1000. Akikusudia kufunga na ibada zote, siyamiha wa qiyamiha. Sasa hapa tunaweza kutumia akili, ni jambo kubwa sana, na mimi niliona nichangie kidogo hapo na niishie hapo. Mwenyezi Mungu atupe tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.